Wa West TV.
Na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia kutoka nchini Tanzania na nchi ya Tanzania? Nikukaribisha katika uchambuzi wa magazeti yaliyoandika na kusheheni habari mbalimbali za kimichezo siku hii ya leo, kitaifa na kimataifa. Jina langu ni Modeliki ambaye niko studioni siku hii ya leo kukujuza kile kilichoandikwa katika magazeti. Na kubwa zaidi siku hii ya leo tutakwenda kuangazia ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ambao wao unaambiwa wameshaanza ile safisha, safisha, wameshaanza ile timua timua, na wameanza na Augustine Okrah. Okrah hatakuwa sehemu ya kikosi cha klabu ya Simba kwa msimu ujao. Hivyo basi kuna wachezaji wengine wengi wanatazamiwa pia kujiunga na klabu ya Simba Sports Club. Hapa tutakwenda kukujuza wachezaji ambao wataondoka ndani ya klabu ya Simba, lakini pia watajiunga na klabu ya Simba msimu mpya wa 2023 2024, ambapo target kubwa ya Simba ni kufika katika hatua ya fainali ya klabu bingwa barani Afrika, kuchukua NBC Premier League na kombe la FA Cup. Lakini pia tutakwenda kuangalia mchezo wa siku hii ya leo, Simba dhidi ya Polisi Tanzania, nani ambaye anatazamiwa kuanza, nani ambaye anatazamiwa kuanzia bench katika mchezo huo utakaopigwa majira saa 1 kamili usiku katika dimba la Azam Complex. Lakini pia tutakwenda kugusia habari mbalimbali kutoka ndani ya klabu ya Young African ambako huko bana wamepongezwa na Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kile ambacho wamekifanya katika kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu. Lakini pia amewaomba waendelee kufanya vizuri hivyo zaidi na zaidi kwa ajili ya kulinda na kuleta heshima ya nchi ya Tanzania. Lakini pia tutakwenda kuangalia tetesi za usajili ndani ya klabu ya Yanga. Je, mara tu baada ya performance nzuri sana kwa Fiston Kalala Mayele, Yanga watambakisha au itakuwaje kuwaje? Pia tutakwenda kuangalia huku kauli ya Engineer Hersi Said juu ya Fiston Kalala Mayele inakuwa kama ni nzito, inakuwa kama ina utata hivi kwamba Mayele yupo au ataondoka ndani ya kikosi hicho cha Young African. Lakini pia tutakwenda kuangalia tetesi za usajili, tetesi za soka barani Ulaya ambako huko Harry Kane anahusishwa kujiunga na klabu ya Real de Madrid, huku Karim Benzema akiwa tayari kashamalizana na klabu hiyo ya Real de Madrid. Lakini pia kubwa zaidi na ambalo wapenzi na mashabiki wa Chelsea hawapendi kulisikia ni kwamba Manchester United wanamtaka Mason Mount, Mwingereza huyu kijana ambaye amelelewa katika misingi ya klabu ya Chelsea. Tangia akiwa mdogo amecheza ndani ya klabu ya Chelsea. Manchester United wanamtaka, lakini kubwa zaidi wanataka wawape Harry Maguire pamoja na pesa Chelsea ili waweze kumpata Mason Mount. Kwa hiyo tutakwenda pia kuangalia uwezekano wa Maguire kutua ndani ya klabu ya Chelsea, lakini Mason Mount kujiunga na klabu ya Manchester United. Bila kusahau Marco Rashford naye amesha saini mkataba mwingine wa kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Manchester United. Gazeti Nipashe tutakuwa nalo siku ya leo, bila kusahau gazeti la Habari Leo, gazeti la Majira, gazeti la Jamhuri, gazeti la Uhuru, gazeti la Wamachinga, Mwanaspoti pamoja na Extra. Na gazeti hili la Extra habari kubwa juu kabisa nakwambia Kane mrithi wa Benzema Madrid. Benzema anaondoka ndani ya Real Madrid, Harry Kane anaingia ndani ya Real Madrid. Harry Kane ni mmoja wa wachezaji ambao wana consistency, yani wana mwendelezo mzuri wa kupachika mabao kila msimu, takriban misimu mitano iliyopita, lakini yeye akiwa na klabu yake ya Tottenham Hotspur na mafanikio makubwa ambayo alishawahi kuyapata katika historia ya maisha yake ya soka katika ngazi ya vilabu, kufika katika fainali ya UEFA Champions League ambapo walicheza dhidi ya Liverpool, Tottenham, lakini pia kushika nafasi ya tatu au ya pili katika ligi kuu pale nchini Uingereza. Lakini tofauti na hapo hajawahi kunyanyua kombe Harry Kane. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba anakwenda katika klabu kubwa na klabu ambayo ni klabu ya makombe. Benzema anaondoka ndani ya Real Madrid, Harry Kane huyu hapa anaingia ndani ya Real de Madrid. Na Profesa Nabi na Yanga yake anaambiwa Yanga mpya tishio. Nabi akabiziwa majembe ya maana. Bana naambiwa licha ya Yanga kufanya vizuri msimu huu, tayari wameshaanza maandalizi kwa ajili ya msimu ujao.
na tayari Profesa Nabi amekabidhiwa majembe ya maana kwa ajili ya msimu ujao. Je, Yanga hii unaiona wapi? Unaionaje? Kwa sababu haijatereka sehemu na bado tayari wanataka walete mengine mapya kwa ajili ya msimu mpya. Lakini Simba yaanza na Okra bana, Augustine Okra msimu ujao hatakuwa mchezaji wa klabu ya Simba kwa sababu wameshamalizana naye, wameshafikia makubaliano kwamba Okra wewe nenda, sisi pia tunaanza maisha mapya na tutapata wachezaji wengine wazuri. Na ni sio Okra tu, wachezaji wengine ambao wanatazamiwa kuwa inasemekana wataachwa na klabu ya Simba, yupo Gadiel Michael, kina Habibu Haji Kyombo, kina Okwa, kina Akpan, wao pia wanatazamiwa kuachwa na klabu ya Simba Sports Club, huku Sawadogo unaambiwa yeye ataendelea kuachwa kuangaliwa angaliwa mpaka kwenye pre-season ndipo waamue kwamba atabaki au ataondoka ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Lakini Yanga Sports Club yampasua kichwa Robertinho, naambiwa Robertinho anazidi kupasuka kichwa na Simba yake kutokana na performance anayoonyesha Yanga, kwa sababu Yanga ni mpinzani mkubwa wa Simba. Lakini so far mpaka sasa Robertinho ameweza kukibadilisha kikosi chake, ameweza kutengeneza mifumo mingi mizuri, ameweza kuonesha utofauti katika kikosi hicho ambao umefanya bosi wa klabu ya Simba uendelee kumwamini na uendelee kumwacha Robertinho licha ya kumpa malengo kwamba wanahitaji nusu finali au finali ya klabu bingwa, wanahitaji NBC Premier League, lakini pia wanahitaji Azam Sports Federation Cup. Hajafanya hivyo, lakini Simba wameendelea kumwamini na kumwachia. Kwa hiyo performance nzuri ya Robertinho imemfanya aendelee kusalia ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini Chama Sako wana rekodi yao. Lakini gazeti Mwanaspoti habari kubwa juu kabisa nakwambia anabaki huyo ni Marcus Rashford, bado yupo sana ndani ya Old Trafford. Kijana huyu Mwingereza unaambiwa ataendelea kusalia katika viunga vya Manchester United kutokana na uwezo na ubora ambao anaendelea kuonyesha kila siku na kikosi hicho. Lakini Sunzu ataka msaidizi wa Chama bana. Clatous Chota Chama unaambiwa licha ya kuletewa Saido, lakini bado Saido sio mchezaji kama Chama. Chama na vitu ambavyo Saido hana. Kwa hiyo Chama inabidi aletewe msaidizi pale ndani ya Simba Sports Club. Je, kweli Chama anahitaji msaidizi au Chama anatosha kuendelea kusakata ndani ya klabu ya Simba? Tuandike maoni yako katika sehemu ya comment. Lakini Yanga Sports Club yaweka rekodi 6 akafu, Hersi ataja mambo matatu usajili wa Mayele. Bana, rekodi zinaendelea kuvunjwa tu na klabu ya Yanga. Fiston Kalala Mayele mfungaji bora, lakini Diarra naye kaweka rekodi yake kuwa mchezaji bora wa fainali kutokana na performance nzuri aliyoionyesha katika mchezo wa siku hiyo. Kwa hiyo rekodi nyingi wanaendelea kuziweka Yanga katika michuano ya kimataifa, ikiwa ni matamanio makubwa sana kwa Simba Sports Club ambao wao pia walishakuwa na mafanikio kama hayo ya kufika fainali miaka 30 iliyopita. Lakini Samatta akosa ubingwa dakika ya 90, ilikuwa mpaka dakika ya 90 timu ya Samatta Genk inaongoza goli 2-1 dhidi ya Royal Antwerp, lakini baadaye wakaja wakasawazisha na kusawazisha huko basi kumfanya Royal Antwerp kuwa bingwa na timu ya Samatta kukosa ubingwa. Simba kazi imeanza, Edo Kumwembe ataja mastaa wa kusafisha kusajili dirisha hili. Bwana, unaambiwa Simba huko kazi imeanza, wengi watatoka, wengi watarudi. Hatari hiyo, hatari sana. Lakini gazeti la Wamachinga habari kubwa juu kabisa na kuambia Augustine Okra apewa mkono wa kwaheri Simba Sports Club. Lakini Rais Samia awapa tena ndege Yanga iwapeleke Mbeya mechi za ligi kuu. Diamond ampatia mlinda mlango wa Yanga dola 4,200, na dola 4,200 ni kiasi cha kama milioni 10 hivi na senti kadhaa. Kwa hiyo Diarra ameura milioni 10 hizo kutokana na performance nzuri alionyesha katika mchezo wa fainali. Gazeti Uhuru habari kubwa nakwambia mwisho wa nyakati, huyo ni Zlatan Ibrahimovic ameweza kustaafu soka mara tu baada ya kucheza kwa miaka kadha wa kadha, akistaafu soka akiwa na takriban miaka 44. Lakini Majaliwa aipa 5 Yanga Sports Club. Diarra makubwa zaidi yanakuja Yanga, hiyo ni kauli ya Diarra. Lakini Okra out Simba. Lakini kuna baadhi ya wachezaji wanatazamiwa kujiunga na kusajiliwa na klabu ya Simba kama kina Eric Kabwe, bila kusahau Winlo Kalibali, bila kusahau Makabi Lilepo kutoka klabu ya Al Hilali ya nchini Sudan. Gazeti Jamhuri habari kubwa nakwambia hawa wameibeba Yanga kafu. Hapa juu tukiona picha ya klabu ya Yanga ya pamoja, tukimwona Tuisila Kisinda, tukimwona Aziz Ki, tukimwona Baka, tukimwona Kibwana Shomari, lakini pia tukimwona Musonda, tukimwona Diarra, tukimwona Bangala, tukimwona Mudathir Yahya Abbas, tukimwona Fiston Kalala Mayele, tukimwona The Shark Dickson Job pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Gazeti Majira habari kubwa nakwambia Rais Samia aingilia mzozo wa Yanga Feitoto, awataka wamalize haraka, ashukuru kupewa medali. Katika hafla iliyoandaliwa Ikulu jijini Dar es Salaam, Rais Samia ameweza kuomba Yanga wamalizane mapema na Feitoto ambaye wapo katika sintofahamu. Na interview ya mwisho Feitoto kupitia Clouds Media Group aliweza kusema moyo wake haupo tayari kucheza tena Yanga. Kwa hiyo ngoja tuone agizo la rais, kwa sababu agizo la rais unaambiwa ni sheria, Yanga watalimalizaje na itakuwaje. Lakini Simba Sports Club Polisi Tanzania mechi ya kibabe leo katika mwendelezo wa NBC Premier League. Lakini gazeti Habari Leo, Samia tumerejesha heshima, akiwa katika picha pamoja dhidi ya Young African. Lakini gazeti Nipashe habari kubwa nakwambia Benzema Madrid wamalizana, huku Harry Kane akihusishwa kuchukua nafasi ya Benzema ndani ya kikosi hicho cha Real de Madrid. Lakini Samia, hakika Yanga mmetutoa kimasomaso. Mayele rasmi sokoni Afrika. Afunguka atawapa kipaumbele Yanga kutokana na kuwa bado ndani ya klabu hiyo ya Yanga. Asante, huu ndio mwisho wa uchambuzi wa magazeti yaliyoandika na kusheni habari za michezo siku ya leo.